Swala la ushirikina si geni hapa nchini na kumekuwepo na visa vya watoto kupagawa shuleni baada ya kuingiwa na mashetani ama inavyosemekana. Ila katika kaunti ya Taita Taveta kuna taswira tofauti kuhusu mashetani na nia zao mbaya duniani. Wahubiri na wenyeji wanalalamika kuwa mashetani yamevamia kaunti hiyo na kusababisha umaskini na matatizo ya ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana. Murimi Mwangi na taarifa hiyo.
Ni densi takatifu, hii ikiwa mojawapo ya mbinu tofauti za wengi kutafuta kile wanachoita walokole kuwa uso wa Bwana, wengine wakijitakasa kwa kuzama kwa vitabu vitakatifu kuelewa hisia za Mungu.
Ye have dwelt long enough in this mountain.
Ila katika eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, upo uvumbuzi tofauti kabisa kuelewa panda shuka za maisha. Inasemekana kuwa siku za jadi wenyeji waliabudu mafuvu haya yanayosemekana kuwa ya wahenga wa kaunti ya Taita Taveta waliofariki miaka mingi iliyopita. Ila kwa sasa wahubiri na wenyeji wanasema kuwa nyoyo za wahenga hawa zimewageuka, wakisema kuwa huenda kuna laana iliyoachwa hapa na wahenga hao na kuenea katika kaunti nzima. Matokeo yake ni matatizo yote yanayoikumba kaunti hii, mojawapo ikiwemo ukosefu wa ajira na matokeo duni masomoni.
Tumeona wasichana hedhi zao ama monthly periods zikiwa wana overbleed. Hiyo si hali ambayo ni ya kawaida. Tumeona njaa ambayo imekuwa katika kaunti hii, vijana kutokuwa na kazi, yani kumekuwa na maroho ambayo si ya kawaida ambayo yananena kinyume na kaunti ya Taita Taveta.
Hatujajinasua katika ile hali ya fikira za zamani ya kutoka katika mambo ya conservative. Hatujiendelezi mbele na tunapenda habari ya kukaa pamoja karibu.
Suala la ushirikina si geni katika kaunti ya Taita Taveta. Miaka miwili iliyopita kulichipuza barua hii iliyodaiwa kuandikwa na wafuasi wa dhehebu la kishetani lililojiita Wizara ya Giza, kualika wafuasi kwa mkutano wa usiku. Taarifa zilizozua hofu miongoni mwa wenyeji wa kaunti hiyo wakati huo.
Hayo madhabahu ya Figi, madhabahu ya Mbenge, madhabahu ya Mumanga, madhabahu ya Seso, ni lazima madhabahu hayo tukaweze kuyavunja na tuweze kusimamisha madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ndio kaunti hii ikaweze kupona.
Sioni kama ni kweli. Ningeomba wao wenyewe washikane, wapendane. Wakishapendana na hizo itikadi zote wazilani kwamba wao ni Wakristo, kama ni Waislamu wajue kwamba wanamuomba Mungu kwamba itikadi za watu walioondoka walienda na itikadi zao, na sisi tuliobaki ambao tunamwamini Mungu wa kweli, tumuombe Mungu wa kweli atuondolee hizi shida ambazo zinatupata, kwamba watu wanajinyonga, watu wanarepu watoto wao, mtu anakaa na mtoto wake ama na binamu nani anamuona kwamba ni mwanamke.
Kwa sasa waziri wa utalii na mali asili katika kaunti hiyo Alexander Mwangeka anawataka wenyeji kujitenga na amani za kishirikina na kuzama kwa maombi kuyakemea mapepo hayo anayosema huenda yakazuia maendeleo katika kaunti hiyo. Bila shaka hayo ni makubwa, madogo yana nafuu. Murimi Mwangi, KTN, Nairobi.